Na kwa nini hujafurahi?
Pasta, leo nimekasirika sana. Kwanza hata leo nimekasirika pasta, na venye unaniona hivi naumwa sana.
Nini imekukasirisha?
Nimekasirika pasta, na usishangae sitakuja kanisani tena.
Na si tumekuwa kanisani tu vizuri, shida imekuwa wapi?
Naona tu niachane na mambo ya church. Imagine unanihubiri kanisani.
Aiti mama.
Hiyo maneno yenye umeongea ya ulevi siko kwa watoto wangu. Hiyo maneno yenye unaongea ya usherati siko kwangu.
Yenye imekuwa kwa mahubiri.
Yenye imekuwa kwa mahubiri. Kwa nini unanihubiri pasta? Kama pasta huwezi kuja kuniface, mbona unaniweka tu kwa watu wote hivi wataje?
Mama Rijodi, dada yangu, hebu kwanza, hebu karibia.
Haki pasta, mimi hata leo sitaki salamu.
Karibia tuongee.
Pasta, nimehuzunika.
Shida imekuwa wapi?
Ai, nimekasirika. Wewe unawezaje kunihubiri kanisani pasta? Si ungeniita tu niambie.
Sijakuhubiri wewe, ni mahubiri tu Mungu alikuwa ananena tu na watu wake.
Ai, hapana pasta, umenihubiri church, hiyo mambo yote imekuwa kwangu.
Songeza karibu.
Pasta, hata kama ni watoto wangu ni walevi, si hao ndio wananipeanga sadaka naleta kanisani, mbona unirudishiangi?
Oh.
Kata.
Oh.
Pasta, kama ni maneno ya usherati, sinafanyanga hiyo usherati na wengine pia wako hapo wanafanya usherati wenye ujui, lakini si wanaleta sadaka, mbona urudishangi?
Mama Rijodi, ilikuwa tu ni neno la mahubiri.
Pasta, nimehuzunika.
Mimi sijakuwa nikikulenga wewe, na hata sijui kama hiyo maneno iko kwako.
Ai, hapana. Aki, hiyo umenihubiri tu mimi.
Hapana, hiyo usiibebe kwa moyo wako Mama Rijodi.
Pasta, nimebeba.
Ilikuwa tu ni mahubiri na si kukuwa na nia mbaya, na tena siwezi taka ukasirike.
Ai, nimebeba. Hapana. Pasta, hiyo mpaka kuna mtu alikwambia juu yangu, story yangu.
Hakuna mzike.
Haki pasta, nimekwazika.
Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo na ni upanga na unakata kuwili. Kama umekatwa, kama kwako kuna hiyo shida, wacha tuombe Mungu aibadilishe. Lakini si kusema ati nilikuwa nalenga kukuumiza wewe.
Na sasa nitakuja hata kanisani nitakaa aje?
Utakuja tu.
Watu wataniona aje?
Ni kubadilika, tutabadilika na tukae kulingana na vile neno limesema. Kama usherati huko tuache, kama ulevi huko tuache, mambo yenye yako mabaya tuache, lakini mahubiri ya Mungu lazima, neno lazima litahubiriwa. Liwe liwalo, ulevi lazima utaisha, usherati lazima utaisha, kwa sababu hilo ni neno la Mungu. Na kama limekuguza wewe, wacha tuombe hayo maneno yatoke kwa nyumba yako.
Sasa pasta, mbona hukuenda kwa mafumbo? Si ungehubiri kwa mafumbo? Wewe ulinimulika tu.
Neno la Mungu linamulika tu, halina mafumbo, dada yangu. Neno la Mungu hata mimi linanikata mimi mwenyewe na ni mchungaji. So wacha tuombe tu Mungu atusaidie hayo mambo mabaya yatoke kwa nyumba zetu, atusaidie tu yaondoke, kwa sababu ni yako na uwezo.
Sawa, lakini
Mimi naomba dada yangu uridhike, usisikie vibaya. Neno la Mungu ni upanga. Hebu furahi na ujue Mungu amenimulika na akaona kwangu jinsi kulivyo.
sawa,
He, ulevi utaisha.
nimeelewa pasta, lakini
Hilo lingine umesema ni nini?
usherati
Usherati utaondoka kwa nyumba yako. Jambo lingine,
na umaskini pia.
umaskini pia ushindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Utatoka katika nyumba yako.
Amen.
Hey, sisi ni wabarikiwa. Hakuna haja ya kusononeka ati kwa sababu ya neno la Mungu.
Sawa. Sawa pasta.
Neno la Mungu ni upanga.
Basi uzidi kuniombea.
Na Jumapili ukuje kanisani mapema.
Haki nilikuwa nimeona tu niache.
Huwezi acha kanisa. Kuja na ukuje mapema, na bado nakupenda.
Sawa pasta.
Hebu ni haki.
Amen. Mimi sija.